Naam, sadakta mtazamaji, karibu. Kama vile Rashid alivyosema, wakati wa kukata mzizi wa fitna umewadia, na kwa hivyo basi tunaungana naye moja kwa moja kutoka kaunti 001 Bi Msafwari na +255 nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam tunaungana naye Bi Mariam Migomba. Mtazamaji, swali letu siku hii ya leo kwa tunauliza, katika ndoa ni vitu gani huchukiza wanaume? Ni vitu gani huchukiza wanaume? Naomba kwa siku hii ya leo tuzungumze ukweli, japokuwa huwa ni uchungu. Nitaanza na wewe Bi Msafwari, ni vitu gani labda unahisi kwamba huchukiza wanaume katika ndoa?
Mimi jambo la kwanza ningependa kusema kwamba kitu ambacho huwa kinachukiza waume ni mwanamke asiyepika chakula nyumbani. Maana umekuta kwamba wanawake wa sasa wanapoolewa wanataka waletewe vyakula vya nje, nichukulie chips, nichukulie sijui nini babe. Hasa unakuta kwamba yule mwanamke hataki kupika, na bwana wakati mwingine ukaa tu akakuangalia akakuvumilia, lakini pale ndo unamfungulia mume wako mambo mabaya. Na kitu kingine tena, kuzunguka, yaani mwanamke asiyediriki nyumbani, mara ashakwenda maharusini anakuwa kama yeye ndio chandarua cha maharusi, hutulii ndani ya nyumba. Na hilo ni jambo lingine ambalo kuna wanaume wengi ambao hawapendezewi na safari za kila siku. Wewe umeolewa uko hapo nyumbani, lakini kesho ataka uende kwa kwenu nyumbani, warudi waenda kutembea. Ukitoka huku tena kesho wapanga safari, wataka kwenda mahali pengine. Na jambo lingine lisilowapendeza waume, kutoa siri za nyumbani. Mambo ya nyumbani yanapotokezea kidogo umekosana, mtaa wote ushajua. Kwa hivyo hayo ndio mambo mimi ninayoyaelewa kwamba wanaume huwa hayapendi mambo yao watolewe. Na sana mwanamume ni tumbo, mwanamume ashibe, mwanamume apikiwe na apikiwe vizuri na andaliwe kwa heshima.
Haya, nawe Bi Mariam?
Mimi kwa mtazamo wangu, kwanza kabla mwanaume hajamuingiza mwanamke ndani, yani kuwa mke kwa mume, wanaanza swala la uchumba. Wakianza swala la uchumba, sisi wanawake mara nyingi tunakuwa na kampeni kubwa sana. Yaani kampeni nikizungumza kwamba kumshawishi mwanaume na mwanaume akashawishika na akakubali, akaona mwanamke si ndio huyu. Kwa hiyo akisema mwanamke si ndio huyu, moja kwa moja anaamua sasa kwenda kutangaza uchumba. Akishatangaza uchumba, mwanamke pale naye anaonyesha tena bidii nyingine tena za kimapenzi ama za kimahaba. Anapotoka pale, ndoa inapofanyika, akiingia ndani ndipo anaposahau wajibu wake. Ile kusahau wajibu wake ndipo ambapo mwanaume anapoanza kuchukia. Nikisema anasahau wajibu wake, uko vipi? Kwamba inawezekana ni mama wa nyumbani, mwanaume asubuhi anaamka na kwenda kazini, unamkuta mwanamke kajifunika shuka kuanzia utosini mpaka dole gumba mpaka macho. Mwanaume leo anatafuta soksi zake, na wanawake tuna tabia mbaya ya kufua soksi. Tunachukua soksi, nguo ya ndani, shati, suruali, tai, unachanganya vyote. Sasa asubuhi mumeo anatafuta. Ndio maana tunaporejea kusema mwanaume ni kama mtoto, usifikiri eti unamvalisha pampers. Hapana, mwanaume anahitaji maandalizi. Sasa ndipo anapoamua kuchukia. Anaamka asubuhi anatafuta soksi, anauliza soksi yangu iko wapi? Akiangalia anaona soksi ya brown, anaona soksi ya blue. Mwanamke umediriki kujifunika shuka utosini mpaka dole gumba, mumeo anaondoka asubuhi anatafuta kitana. Wako wanaume wa namna hiyo, anaamka anatafuta kitana, anaamka anatafuta soksi, anaamka anatafuta shati. Mwisho wa siku yale maandalizi yote anayafanya. Ukumbuke hapo mwanaume anaondoka na kinyongo kwamba nimeoa ama nimemweka mtu ndani asiyetambua wajibu wake. Utamkuta mwanaume kakaa kama ni ofisini, kashika kichwa, anatafakari ama anatafakuri kwamba ni yule mwanamke aliyenishawishi mpaka nikamuingiza ndani ama sio. Hapo ndipo anapoanza kuchukizana. Mwanaume anasema sasa nimeoa nini? Mwanamke mwenyewe hanijali, mwanamke mwenyewe hanithamini. Na mwanamke akiambiwa, sasa ndipo anapoanza fimbo msagulano. Mwanaume anamweka chini, mke wangu, mbona utimizi wajibu wangu? Sasa panapotembea lugha chafu, wajibu gani? Kwani umenioa mimi kwa house girl? Umenioa mimi, umenioa kuja kuwa mtumwa? Kwani wewe ulinioa mimi kuja kufanya nini? Mwanamke mwingine anakuambia kwamba hatambui wajibu wake. Wallahi Rashid na Lulu, kuna kesi nilipokea, mwanaume anakuambia Mariam, natamani chakula nisikie harufu, Nyumbani kwangu mwanamke ameolewa, asubuhi anatoka anakwenda kupika chakula kwa mama yake mzazi, anarudi jioni anamkuta mwanaume, mwanaume ndo afunge madirisha, mwanaume ndo awashe taa. Sio sifa mtu wa kike katika kuolewa.
Maria.
Umeona?
Na nafikiri
Inafika hapo ndipo ambapo ninaposema mwanaume ni lazima achukie. Tunapoingia ndani sisi wanawake tunasahau wajibu wetu, lakini tunapokuwa nje, mimi ndio hodari, nitamnunulia boxer, nitamnunulia shati, nitamnunulia tai, nitamnunulia wallet, nitamnunulia mpaka lotion, nitamnunulia mpaka mafuta. Lakini baada ya hapo nimeshaingia ndani, kampeni yangu imeshajitosheleza, basi huyu mwanaume mimi tena wa kazi gani?
na Bibi Msafwari, pia kuna swala moja ambalo napenda kuzungumziwa kwamba wanawake wengi wanachukiza wanaume kwa sababu anapoingia katika ndoa anakuwa anatafuta mtu aliyekamilika, na tunajua wazi kwamba hakuna mwanamume aliyekamilika. Maanake hata baba yake alikotoka pia alikuwa na matatizo yake pia na mama yake. Kwa hiyo inafika wakati wanawake wajue kwamba unapokuwa na mume ndani ya nyumba, pambaneni na hali zenu nzuri, tofauti yenu pia mzikabilie vizuri, lakini usitake mwanamume awe 100% mstari ulionyooka. Hakuna aliyekamilika. Hilo ndio linachukiza wanaume kwamba kila siku unamrekebisha, haikai vizuri.
Sasa hapo Rashid, siku hizi watu wakienda kama ni kuoana, watu huwa wanakalishwa, wanafanyiwa ushauri. Hata makanisani pia watu huketishwa wakafanyiwa ushauri vile watakavyokwenda kaa nyumbani. Mwanamume ataelezwa majukumu yake na mwanamke majukumu yake. Lakini mimi kitu ambacho ningependa kusema, ikiwa wewe umemuoa mke wako na unampenda na uone kwamba kuna jambo ambalo halikufurahishi, keti naye kwa upendo, uongee naye kwa upendo. Manake unapomuoa mwanamke, humwoi mwanamke kama ni umchukulie kama ni mfanyikazi wa nyumbani. Huyo ni rafiki ambaye mnaweza kuwa mtaweza kuzungumza kwa tofauti na vile mtu alivyokuwa kwa mzazi wake. Kwa hivyo ongea na mke wako kwa hekima. Kile ambacho hakikupendezi, mke wangu ukipika mbona mchuzi wako uko mrefu hivi, hauwi mzito? Basi atakapokueleza kama vile sio utajua, atakwambia kama ni wewe mwenyewe ndio hujanipatia, hujaniletea pesa za kwenda kununua viungo. Alafu mwanamke sasa ataleta vile viungo. Lakini ikiwa wewe watoa kasoro na kunyamaza, usijieleze pale unapoona shida na ukanyamaza, utakuta kwamba maisha yanakuharibikia. Na ningependa kuambia waume wale ambao hampendezewi na yale mambo wake wanayoyafanya, utaoa utamaliza wanawake. Ni heri kwamba yule yule ambaye uliyemuoa mrekebishe na kumtengeneza pale palipo na kasoro, kwa sababu maisha watu ni kusameheana.
Na umkubali alivyo, Bi Msafwari.
Watu wanaposameheana na kufundishana, na
Nasema umkubali alivyo.
nasema kama hamta umkubali alivyo, maana ukitaka kubadilisha utabadilisha mpaka utashangaa na utakuta kwamba unaacha makaa unaenda kwa moto sasa wa kuni. Kwa hivyo ni heri kukubali yale yale matokeo yalivyo, ukasema naye polepole ukamrekebisha, mke wangu mbona ni hivi? Na kama wewe pia ulikuwa umeingia jikoni siku nyingine ukaona vile vinavyotengenezwa, mrekebishe mke wako. Lakini ukisema kwamba wamwachilia hivyo hivyo, nakwambia utamaliza kuoa na utakuta kwamba sasa ndio unajizidisha, unajiongezea matatizo. Uende mpaka umefika miaka 50 we bado waoa. Utakuta kwamba inabaki miaka 5 kwa kazini, mtoto hajaenda hata class 1. Kwa hivyo ni vizuri kuvumiliana na kuona kwamba kama kuna kasoro mrekebishe
Naam.
Naam.
mke wako, na kukosa kujua wataka asubuhi ukiamka, wataka ule viazi, wataka ule maandazi, wataka sambusa, waenda kwa mhogo wa kuchoma. Zile pesa ndogo ndogo ambazo unazotumia zinaharibika. Ni heri kuketi na kupanga budget. Kama mmepanga budget na mume wako ya chakula, usiharibu budget na mambo sijui umeona leso, umeona nini. Ni uende na budget vile mlivyopanga na mume wako na kujifundisha kuweka akiba. Unaona vile corona imetupeleka.
Bi Msafwari na Mariam, kuna jambo ambalo linajitokeza tulivyokuwa tunauliza hili swala ambalo tulikuwa tunazungumza na Rashid hapa tukienda mapumziko.
Naam.
Kuna swala la uchafu linajitokeza mno, Bi Mariam. Wanaume wanasema kwamba wanahuzunika ama wanasinywa sana na tabia ya uchafu kutoka.
Wanasema wanawake wengi ni wale wanachama wa anti-shower.
Wamesema antisha, ni kweli Bi Mariam?
Unajua Lulu, inatakikana unakuta kwamba mwanamke yuko hapo ndani ya nyumba. Kwa mfano kama mwanamke ananyonyesha sasa.
Naam.
Tuzungumzie mwanamke anayenyonyesha. Umeamka asubuhi na kuna shida ya wanawake wengine, anapoolewa akishashika ile certificate anaona kwamba basi sasa ameshapata, anajiachilia. Pale unapozidi kujiachilia ndio unakuta kwamba sasa mwanamume unamfungulia akili ya kutoka nje. Nasema hivi, ikiwa umejua kwamba umeamka, ukioga, hata ukikaa kidogo, oga, badilisha nguo, uonekane msafi. Nataka kusema kwamba kuna nyumba hazingiliki, hata ukifika kwa nyumba wewe mgeni uliyepiga hodi uondoe nguo kwenye viti ndio ukae. Kwa hivyo yatakana mwanamke kama uko hapo ndani ya nyumba, jaribu usafi. Ukijua kama mume wako karibu kuja, oga, jipake kama ni kitu kidogo tu cha kumfanya kwamba akuone sawa na wale aliwaona pale kazini. Lakini unapojiachilia matiti, usivae sidiria, watisha. Kwa hivyo ni vizuri mtu kama ameolewa aongeze usafi, na hasa kama ananyonyesha.
Watisha.
Maziwa ya matiti huwa yananuka vibaya, wapenzi mnaonisikiza. Kwa hivyo ni vizuri mwanamke ile bedsheet abadilishe kila siku, ndio yule bwana akija apate appetite ya kwenda kitandani.
Na tenda kwa Mariam tuzungumze, maana pia kuna wanaume wengine na wajua maswaiba wangu wanasema pia harufu ya maziwa wao wanaipenda. Kwa hiyo sio wengi wanataka pia wanawake waoge masaa 24. Sijui Mariam unalizungumziaje hilo swala?
Nani Rashid?
Mimi ninachozungumza ni kitu kimoja kuhusiana na swala la usafi. Mwanamke kama mwanamke unapaswa kuwa msafi. Nafikiri wiki iliyopita nilizungumza sisi wanawake tuna draw 13. Zile draw 13 lazima tujue kucheza nazo na lazima tujue kuziweka zikiwa safi. Kwa sababu gani? Mwanaume kama mwanaume anapenda mwanamke akiwa msafi. Na ndio maana nikasema kwamba mwanaume anachukizwa na nini? Kwa sababu mtu mwingine anapoona kwamba nimeshaingia ndani, swala la usafi kwake anaona haliwezi kumtatiza. Hivi unamkuta mwanamke toka asubuhi ananuka jasho la jana, jasho la juzi, jasho la leo, anakoga saa 2 usiku. Hivi niambie, unapokoga saa 2 usiku anakogea sabuni kipande. Mwanaume anaporejea anataka kukuona mwanamke unang'aa, unapendeza. Wanawake wa namna hiyo wakisikia leo kuna harusi mtaani, anaenda kuweka booking saluni mapema, anashona nguo mapema, anatafuta mtu wa makeup mapema, lakini vile alitakiwa avifanye nyumbani kwake, kwa sababu hila za wanaume zinajulikana. Mitandao ipo, anaangalia, anaona mwanamke ukapaka lipstick, anaona mwanamke ukapaka wanja, anaona mwanamke huyu kajiweka. Lakini sisi wanawake tukishaingia ndani, ukiona nimejipodoa vizuri, mimi ninaenda kwenye harusi, au ukiona nimejipodoa vizuri, nimealikwa maulidi, ama nimealikwa kitchen party, ama nimealikwa send off. Lakini vinginevyo sisi wanawake hatuna. Unamwona mwanamke uso huu hana hata pa kuvutia, utadhani mabanda ya uso kama banda la uwani. Hivi leo mwanaume anavutiwa nini? Mwanaume anavutiwa na wanja, mwanaume anavutiwa na rangi yako unavyoitunza. Na ndio maana mara nyingi nazungumza, unamkuta mwanamke mwingine akishakoga anapaka mafuta hapa, anapaka mafuta hapa, anapaka mafuta hapa. Huko ngozi ukimshika haisisimui, haitelezi. Hata yule mamba aliyekuwa majini, ndugu yangu, ukimshika anateleza, lakini utamkuta mwanamke ngozi yake imekakamaa kama mamba aliyekufa. Mwanaume atakuvutia. Basi mwanamke huyo huyo hana sauti nzuri ya kuongea na mumewe. Anamuona mumewe ni kama sijui kwa vile ameshajenga mazoea, anaambia huku ni kupikia chakula gani? Hata sauti ya kimahaba huku, lakini raha ina namna hiyo. Salamu alaykum mume wangu, habari za saizi mume wangu. Na ndio raha mtoto wa kike. Mume anaitikia, anakwambia hey, mke wangu niambie leo mume wangu nataka nini? Lakini uko wapi? Kwa hiyo nini? Kama ugomvi, uko kama askari motoni. Mtoto wa kike lazima ujiulie, lazima ujipatie. Ndio maana nikasema mwanaume ni kama mkate kwenye kikombe cha chai, wakimpatia.
Sema kitu kauli nzito sana ya kwanza kuzungumzia, lakini pengine kuweza kumalizia malizia Bi Msafwari, upande wako pia kuna wanawake ambao wameolewa na wana marafiki ambao pia wameolewa, lakini wao wataanza kuchati kuanzia saa 3. Wewe una bwana wako unayemzungumzia na bwana wake, lakini saa 3 ndio haya haya haya, atalala saa ngapi? Atakaa na mume wake saa. Hebu tuwaelimishe hawa marafiki wajue muda wa kuchat na mtu aliolewa ni wapi. Tuache simu, waache wenyewe waselelee ndani ya nyumba yao.
Hayo mambo leo tulikuwa tuwazungumzia yale wanaume wasioyapenda. Kwa hivyo nakuona we Rashid waona kwamba yale mambo usiyoyapenda ni haya wanawake wakichati. Kwa hivyo ningependa kuwakumbusha kina mama manyumbani, kama nyinyi mwapenda kuchati sana jamani, uache uchati na mume wako hapo ndani ya nyumba. Simu nimesema kwamba zipatiwe wakati wa kufungwa ili watu wazungumze ndani ya nyumba. Na zaidi ya hayo, ili tukae na watoto kwa wakati huu tuko nao, kama ni watoto wafundishe yale mambo ya kinyumbani ambayo ulikuwa hupati nafasi ya kuwafundisha, maanake siku hizi wako na muda mwingi Sana ndani ya nyumba. Kwa hivyo nasema kwamba wale wanaochati ile ya kupita kiasi ni makosa. Kila kitu kiwe cha kiasi, na hasa hawa kina mama wa chama hawa.
Bi Msafwari.
Kila wakati oh, ni mama wa chama, ni mama wa chama.
Nasema inategemea mna chat nini.
Sema.
Labda mna chat mabiashara.
Inategemea mnachati nini.
Lakini usiambie kwamba watu wasichat.
Inaweza kuwa ni biashara, lakini uelewane na mme wako Lulu. Wakati unapokwenda kuchati, elewana na mme wako mpenzi, ndio mambo yatakwenda sawa. Lakini kama ni kuchati tu kila wakati, na hizi simu zimefanya hata wanawake wengi vitu vingine ambavyo mabwana nimesahau kusema, chakula chateketezwa, nyama yenyewe ndio hiyo haishikiki, ende ibandikwe motoni iungue. Ndio mimi husema wale wanawake wanaounguza nyama wanatokota hawajaiva bado.
Sema kitu.
Ndio umetuvamia kweli kweli.
Ni maoni tofauti. Kuna wengi ambao wameweza kutuma maoni yao, lakini labda tutaweza kuyazungumzia. Lakini kwa kumalizia, labda nafikiri kama sijui Robert tuambie tuna dakika za kuhesabu ama ndio tunafunga mjadala kwa hivi sasa. Maanake pia kuna wengine wanasema wapendi kelele. Lulu, ndio baadhi ya jumbe wanasema wanawake waturekebishe, lakini si kelele, yani kuongeaongea sana kidogo inachanganya.
Wanasema perepere.
Ni kweli.
Bi Mariam?
Mwanamke anaongea kama cherehani, achokesha.
Na kwa haraka.
Lulu, mimi
Lazima ufungue mdomo kwa hekima.
nilikuwa nataka kuzungumza kitu kimoja kuhusiana na swala la simu.
Kwa haraka haraka.
Unajua mtoto wa kike aliyefundishwa anakwenda kwa mumewe. Unajua mtu anayekwenda kwa mumewe anatambua, anajua wajibu kwamba mume wangu saizi karudi, nahitajika nini, niwe na manukato ninukie vizuri, lakini pia nahitajika nini, nimwandalie mume wangu, kama ni maji ya kuoga, kama ni maji ya kukule kule bafuni. Lakini pia si muda wa kuchati, kama nisharudi kashaingia yeye, mimi simu tena siko nayo simu. Sasa anageuka mume wangu, nimuulize hali, nimuulize mchana ameshindaje, nimuulize vipi majukumu ya kazi, lakini pia anahitaji kupumzika. Lulu, leo mwanaume anakwenda sijui sauna, lakini wewe mwanamke ndio leo unaweza wewe muda ule ndio ukatumia muda wako wa kumkanda mumeo, kama na maji ya moto ukatumia ndio muda wako wewe wa kumsinga mumeo, na wakati huo mnafanya mazungumzo mengine. Lakini vitu hivyo mwanaume anavipata kwa rafiki yake, anasimuliwa. Wanaume wanasimuliana kwamba mimi jana nashukuru Mungu, jana nimerudi mwili wangu umechoka, mke wangu kachukua maji ya moto kanikanda, lakini mwanaume naye anatamani, sasa mbona mke wangu mimi anifanyie hivi? Lakini mwanamke kiguna njia, harusi asubuhi, harusi mchana, harusi jioni, mwanaume atapenda, lakini akumbuke sababu iliyomfanya akaingia ndani ya ndoa ni nini.
Sema kitu nafikiri bila shaka wanaume leo wamekuwa wanaangazia upande wao, lakini pia wanawake watapata nafasi pia juma linalokuja Jumamosi kuangalia je, ni vitu gani vinawachukiza pia wanawake wanapokuwa katika ndoa.
Manake yao ni mengi zaidi.
Lakini pia wanawake wajue kwamba ukiwa nyumbani, hii ndio simu, hii ndio keypad, gusa gusa, chati, browse, kila kitu, lakini simu iweke pembeni, fanye mume simu. Tukutane Jumamosi lijalo. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.
Kwa heri mtazamaji.